Mkuu wa Mkoa wa Iringa Queen Sendiga ameitaka Halmashauri ya Wilaya ya Iringa kuhakikisha inasimamia vilivyo miradi inayotekelezwa katika halmashauri hiyo ili kuendana na thamani ya fedha ambazo zinakuwa zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii katika maeneo husika. Akizungumza wakati wa kukagua miradi mbalimbali katika halmashauri hiyo, mkuu wa mkoa wa Iringa amesema kuwa halmashauri ya wilaya ya Iringa imebahatika kuwa na miradi mingi ya kimaendeleo ambayo imetumia mamilioni ya fedha kutoka serikali kuu na serikali za mitaa kwa ajili ya kukuza maendeleo ya wananchi. Sendiga amesema kuwa miradi aliyoitembelea kwa siku ya jana kwa kiasi kikubwa imetekelezwa katika ubora unaotakiwa kulingana na thamani ya fedha ambayo imetolewa kwenye miradi husika, kama vile ujenzi wa majengo matano ya kituo cha afya cha Isman, ujenzi wa vyumba viwili vya shule ya sekondari ya Nyang'oro na Lwandembela. Amesema kuwa amefurahishwa kwa namna ambavyo miradi yote hiyo imejengwa kwa ubora, hasa miradi ya vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari ya Nyang'oro na Lwandembela na ujenzi unaoendelea katika kituo cha afya cha Isman. Aliridhishwa na ubora wa vifaa vya ujenzi vilivyotumika kujenga kama vile tofali zenye ubora unaotakiwa, saruji iliyochanganywa kwenye ubora unaotakiwa. Sendiga amewapongeza viongozi wa halmashauri ya wilaya Iringa kwa kusimamia vizuri miradi yote inayotekelezwa ambayo imekuwa na ubora unaotakiwa kulingana na thamani ya fedha ambazo zimetolewa na serikali. Aidha, Sendiga alisema kuwa hajaridhishwa na fundi aliyepewa kazi ya kutengeneza madawati ya shule ya sekondari ya Nyang'oro chini ya kiwango na kupelekea kuharibika kabla ya kuanza kutumika, hivyo kumwamuru fundi huyo kutengeneza tena madawati hayo kwa gharama zake. Alimwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Iringa kuhakikisha anamsimamia fundi huyo anatengeneza madawati hayo kwa ubora unaotakiwa kama ambavyo madawati mengine kwenye shule hiyo yalivyotengenezwa na kudumu kwa miaka mingi. Aidha, mkuu huyo wa mkoa alifanikiwa kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa majengo matano ya kituo cha afya cha Isman na kuzindua vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari ya Lwandembela iliyopo katika kata ya Ifunda.